Dalali Mtoto, Mpanda, Katavi, Tanzania. Sasa tumetua rasmi Sumbawanga. Tumekuja kwa kazi moja tu. Tunauza eneo kubwa sana, eneo la ukubwa wa hekta 26, huduma zote za kijamii kama vile barabara, maji, umeme vipo. Eneo linafaa kwa uwekezaji kama vile kujenga shule, hospitali, hoteli, pia kujenga apartment. Vyote vinafaa. Eneo lipo Kasisiwe, Sumbawanga mjini, limetazamana na barabara kubwa inayokwenda Milanzi. Kila square mita moja tutakuuzia kwa shilingi 3,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0742117461 na 0624 90 60 na 67. Karibuni sana, tujenge Sumbawanga yetu. Karibuni sana, mteja kwetu ni mfalme.
Bwana atanibariki.
Lolote la harusi, sijui event mbalimbali, Lwiche Media kutana nao watakufanyia yani kwa bei nafuu sana, ambao yani hautohangaika sana. Eh bwana, vyombo vipo vya kutosha. Eh bwana, asante sana Dalali Mtoto kutoka Mpanda Katavi, niko Sumbawanga kwa sasa.
Katibu wetu mkuu wa mkoa, katibu msaidizi ngazi ya wilaya, viongozi wote ya ngazi za mkoa, maadili pamoja na afisa habari na viongozi wengine wote ambao tumeambatana nao wa taasisi hii ya Mtetezi wa Mama, waheshimiwa sana wananchi wa kata Ntendo pamoja na wanataasisi wote na viongozi wa Mtetezi wa Mama, itifaki imezingatiwa. Na katika tamaduni hizi tumesikia ujumbe mkimsifia mama, na kazi yetu kubwa ni kuyasemea mazuri yote ambayo anafanya mama kwa kata zote na mkoa mzima. Wanasema tunazima zote tunawasha moja. Kwa hiyo tumewasha moja ya nani? Ya Mama Samia. Ehe, na bila kuwasahau viongozi wote. Tunachafua kuanzia serikali za mitaa ni kijani, tukija madiwani kijani, tukija wabunge kijani, mpaka kwenye ngazi ya rais. Ehe, sasa hivi tuna uchaguzi huru, unamchagua yule ambaye unaona anafaa kwenda na kasi ya Mama Samia kwa ajili ya maendeleo yetu. Mnaona mama anaupiga mwingi, tumesomewa taarifa nzuri kabisa ya maendeleo ambayo mama anayafanya. Kwa haraka haraka niseme mama ametoa karibia milioni 900 kata ya Ntendo. Yaani milioni moja, niseme bilioni moja kabisa, kwa sababu tumeona madarasa karibia 10 ya sekondari na shule ya msingi ambayo yamegharimu milioni 200. Tumeona ujenzi wa vyoo milioni 500 kwa shule za msingi, na vile vile tumeona mradi wa maji Rua ambao umegharimu milioni 800. Samia anatosha atoshi? Anatosha. Basi wanataasisi wenzangu, kikubwa ambacho ninapenda kuwasisitiza sana, tuendelee kuwa na umoja, upendo na mshikamano ili tuweze kuendeleza taasisi yetu. Taasisi yetu ni kubwa na majukumu yetu pia ni nini? Ni makubwa, kwa sababu wenzetu upande wa pili hata kama mama alete nini wanasema hajafanya chochote, lakini sisi tuende kifua mbele. Tumepewa jukumu kubwa, kila tunapoenda kila mmoja ni kiongozi, kila mmoja ana haki na wajibu wa kumsemea mama mazuri, kwa sababu hata ukiangalia mkoa wetu haukuwa hivi, si ndio? Lakini ni serikali ambayo imeshika dola ya Chama cha Mapinduzi, inazidi kuupiga mwingi. Tuendelee kuiamini na tuendelee kuipa nguvu. Na nguvu tunaitoa wapi? Kwa kuchagua. Tupige uchaguzi ili mama ashinde kwa kishindo, wabunge washinde kwa kishindo, madiwani kwa kishindo, na wenyekiti wa serikali za mtaa washinde kwa kishindo.